Rais Samia Suluhu Hassan amesema wameanza mazungumzo juu ya ujenzi wa satellite nchini ili kukuza sekta ya mawasiliano, huku akiitaka Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kuangalia uwezekano wa kuja na teknolojia ya kuchanganya minara inayojengwa nchini ili kuepusha uwepo wa utitiri wa minara hiyo. Dr. Samia ametoa kauli hiyo katika uzinduzi wa mradi wa minara ya kurusha matangazo ya televisheni ardhini DTT ya kampuni ya Azam Media Limited.
Safari ya muongo mmoja ya milima na mabonde ya kampuni ya Azam Media tangu kuanzishwa kwake mwaka 2013 ikiwa inapitia katika mabadiliko mbalimbali.
Ni makao makuu ya Azam Media Limited Tabata jijini Dar es Salaam, ambapo Rais Samia Suluhu Hassan ni mgeni rasmi katika shughuli ya uzinduzi wa mradi wa ujenzi wa minara ya kurushia matangazo ya televisheni kwa njia ya ardhi, ambapo watu kutoka maeneo mbalimbali nchini wamehudhuria shughuli hii, ambapo pamoja na mambo mengine Rais Samia Suluhu Hassan amesisitiza wizara kuangalia namna bora ya kuhakikisha kwamba minara hii inaweza kuwa eneo moja tofauti na ilivyo sasa. Minara hii inajengwa kila mahali maeneo mbalimbali ya nchi.
Minara mipya inayokwenda kujengwa ita accommodate 5G. Kwa hiyo Tanzania tunakimbia minara mingine 21 na mingine itakayokuja, Tanzania tutakuwa mbali sana, mbali sana. Tatizo lililonalo kichwani kwangu ni moja, hakuna teknolojia ya kuchanganya yote haya yakaingia kitu pahali pamoja. Kwa nadhani tufanye kazi sasa ya kutafuta teknolojia itakayoweza kuchanganya. Najua kama serikali tunajipanga kuja na shughuli ya satellite ambayo niwahakikishie kwamba itakuwepo Tanzania. Tunajipanga vizuri, tumeanza mazungumzo, tutajenga satellite Tanzania. Kwa tuangalieni njia ambazo tunaweza tukakusanya mambo yote na nchi ikapata huduma zote kwa pamoja bila ya kuwa na mambo mengi.
Licha ya uhuru wa vyombo vya habari kuendelea kuimarika hapa nchini, Dr. Samia anatoa angalizo juu ya uhuru huo.
Bali ya kwamba vyombo viko huru kusema na kuandika wanayoyataka, muhimu ni kufuata mila na desturi zetu nchini. Hilo la kwanza. Lakini la pili, uhuru maana yake ni kujiweza wewe mwenyewe na kujiendesha na kujitegemea. Sasa kama vyombo vya habari vinataka kuwa huru, vijiweze kujiendesha vyenyewe kama inavyojiendesha Azam.
Waziri wa Habari Nape Nnauye akazungumzia swala la sheria ya vyombo vya habari, huku mtendaji mkuu wa makampuni ya SSB Tido Mhando akaeleza juu ya hali ya uchumi wa vyombo vya habari.
Mheshimiwa Rais, ulituagiza kufanya marekebisho ya sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016. Ninao furaha kukutaarifu kwamba sheria hii imeshafika bungeni na inawezekana kwa ratiba ya bunge mwezi ujao mapema sheria hii itajadiliwa na kupitishwa, na tumekubaliana na wanahabari maeneo mengi sana ya marekebisho.
Vyombo vya habari vina hali ngumu sana ya kiuchumi. Huenda hatutumii maneno sahihi katika kuelezea hili. Mathalan, tungekuwa tunazungumzia afya ya binadamu, tungeweza kusema kwa dhati kabisa kwamba vyombo vya habari nchini viko katika hali taabani na hali yao ni mahututi. Ukweli ni kwamba vinashindwa hata kugharamia matakwa ya kisheria ya leseni na kuchakata maudhui ya ndani kiasi cha kuwasilisha wateja maudhui ya nje yasiyo na maadili. Sasa hivi imekuwa ni habari za kawaida kusikia kwamba kumekuwa na mizozo ya wafanyikazi wa vyombo vya habari wakizozana na wawekezaji na wenye mali kwa sababu ya hali nzima kwamba ya kushindwa kulipa mishahara. Wawekezaji na wenye mali hawa hawataki kufanya hivyo, lakini hali halisi ndio inasababisha matokeo haya. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunadhani wakati umefika kwa sasa kwa tasnia hii na hasa sekta hii ya habari kwa ujumla iweze kupewa jicho ambalo litaweza halisi kutatua uwezo huu.
Nakushukuru Waziri kwamba tayari ulishaunda tume au kamati ya kushughulikia lile moja kiongozwa na Kaka Tido na upande wetu serikali. Niseme tu kwamba serikali tunasubiri kazi itakayofanywa na kamati ili tuyafanyie kazi mapendekezo yatakayoletwa. Lakini naomba msirashi.
Tulieni, someni sekta kwa vizuri, mubainishe changamoto na matatizo yaliyopo ili mtuletee vitu vinavyotekelezeka.
Ni kuonyesha kinachotofautisha na wengine katika tasnia ya urushaji wa matangazo na kutufanya tuwe bora zaidi. Tunatumia mfumo bora wa DVB-T2. Huu ndio mfumo wa kisasa duniani wenye ufanisi wa kiwango cha juu, yani higher efficiency modulation, katika kufikisha mawimbi ya television ardhini DTT, na unaweza kuhimili mvua nyingi na vikwazo vingine.
Minara 21 tayari imeshajengwa na Azam Media kati ya minara 26 ambayo inatarajiwa kujengwa katika mikoa mbalimbali nchini, ambapo kwa sasa tayari imegharimu kiasi cha shilingi bilioni 50. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Studio za Azam Media nazo zimekuwa kivutio kwa Rais Samia Suluhu Hassan alipozitembelea na kujionea ubora wa mitambo yake katika uzalishaji wa vipindi.
Asubuhi na mapema baada ya kuwasili makao makuu ya kampuni ya Azam Media na kupokelewa na wenyeji wake, Rais Samia Suluhu Hassan ametembelea studio za Azam Media kujionea mandhari na kufahamu utendaji kazi wa studio hizo.
Sasa tuna salamu zetu maalum ambazo tumeziandaa za kukaribisha kwetu. Asante sana, tunashukuru.
Ulisema mama anakuja?
Na kisha baada hapo Rais Samia aliingia studio namba 2.
Jiandaa na mpira au ndondi. Matangazo yetu huwa tunafanyia kutokea studio hii.
Bonyeza kwenye screen.
Arusha.
Yes.
I just touch it.
Just touch mara moja. Tosha. Tosha.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hali yako?
Salama, shikamoo Mheshimiwa Rais.
Marhaba, mnaendeleaje Arusha?
Katika idara ya unagirishaji sauti ambayo nayo aliingia, Rais Samia alivutiwa na mambo mengi. Hapa alianza kuhoji masuala kadhaa.
Ya kutokea. Kwa upande mmoja imechoma Sokuti na upande mwingine Kai.
Nilijua ni huyu huyu anasema kwa sauti hii na sauti hii.
Hapana. Wanaingia tofauti tofauti. Kwa mfano kama hii moja hapo ukiangalia mama, wako zaidi ya 15 20.
Hizi ni miongoni mwa studio za kisasa zinazomilikiwa na Azam Media zinazofanikisha uzalishaji wa vipindi vyenye mvuto kila kukicha. Kutoka Dar es Salaam, Mtumwa Saidi, Azam News.
Na tukiendelea na habari yetu hiyo kubwa, lakini je, ni yapi maoni ya wadau juu ya hatua hii ya uzinduzi wa mradi wa minara ya kurusha matangazo ya televisheni ardhini DTT ya kampuni ya Azam Media Limited? Tuyapate.
Uamuzi uliofanywa wa kutumia, nadhani nazungumzia mfumo wa DTT ardhini DTT.
DTT.
Ni kwa sababu mara nyingi wote tumeshaona mvua ikinyesha satellite inakata, kama ni KU band inakata, lakini angalau kwa kutumia mfumo wa ardhi inakuwa angalau yanakuwa yapo wakati wote. Kwa hiyo ni matumaini yangu pia kwamba na bei pia nazo zitashuka ili wale wananchi wa kawaida sehemu nyingi zaidi waweze kupata matangazo.
Kwa upande wa Azam tunashukuru sana kwa kutuletea hichi kiamuzi cha DTT. Kwanza kabisa kinarahisisha, upatikanaji wake ni nafuu, kwa bei nafuu, na kinashika umbali wowote, na pia kinashika vizuri, akisumbua, akiscratch, na ufungaji wake ni nafuu zaidi.
Itasaidia katika kuongeza ushindani, na ukiwa na ushindani mambo mazuri yanapatikana na bei zinazidi kupungua zaidi kuliko mnapokuwa watu wachache kwenye industry.
Inachangia au imetanua wigo wa kuhabarisha Watanzania kuhakikisha kwamba wanapata habari mbalimbali za kiuchumi, kijamii na kisiasa.
Inaweza kuweka mabadiliko makubwa sana katika tasnia ya media nchi hii.
Ambayo hata majirani zetu wamekwisha ona kwamba Tanzania kwa upande wa tasnia hii ya habari inakwenda haraka sana. Ni tasnia ambayo imewekezewa kweli teknoloji, ambayo teknoloji ndiyo inayofanya matangazo yawe bora, yawe safi zaidi, haya yanayoitwa high fidelity, high definition.
Ni Edda Sanga, mwanahabari mkongwe. Katika hatua nyingine, mkurugenzi wa uendeshaji na utafiti wa mfuko wa mawasiliano kwa wote Albert Richard amesema inawezekana mnara mmoja kutumika na mtoa huduma zaidi ya mmoja. Muhimu ni kufanyika makubaliano baina ya wahusika.
Ili hicho kitu kifanyike ni kwamba ni lazima mtoa huduma mmoja aliyejenga mnara aingie makubaliano na mtoa huduma mwingine ambaye anakuja kuomba kufanya hiyo colocation au kupanga katika ule mnara. Kwa hiyo gharama zinatofautiana, lakini zina range kuanzia inaweza ikawa dola 1500 Au shilingi labda milioni 2 mpaka milioni 3. Kwa sababu yule mtoa huduma wa kwanza kujenga ule mnara au aliyejenga ule mnara, kampuni iliyojenga mnara, hata kama ni HTT au Minara, au ni lazima ahudumie ule mnara, apeleke mafuta, ahakikishe ule mnara umejengwa kwa kiwango kikubwa ambacho kinaweza kahimili kubeba vifaa vya wengine. Na sheria yetu ya EPOCA, ya sheria ya mamlaka ya mawasiliano, inaruhusu infrastructure sharing, kwamba hatuna haja ya kuwa na utitiri wa minara ukajengwa kila mahali, lakini tunaweza tukajenga mnara mmoja mrefu wenye nguvu kuweza kubeba vifaa vya watu wengine wote. Na hususan kwa mfano minara ambayo tunajenga sisi vijijini, tungependa hilo lifanyike kwamba watoa huduma waone hiyo fursa kwamba hata kama mtoa huduma A ametangulia kwenda kijijini, basi na wengine pasipo kuwekezaji mkubwa tena wanaweza kaleta vifaa vyao wakakubaliana tu zile gharama za kulipa za pango ambazo ni kila mwezi.
Naam, huyo ni Albert Richard, mkurugenzi uendeshaji na utafiti wa UCSAF. Na shughuli ya uzinduzi wa mradi wa minara ya kurushia matangazo ya televisheni ardhini DTT iliambatana pia na utoaji wa tuzo za heshima kwa wanahabari wanawake wakongwe katika sekta ya habari ambao Azam Media imetambua mchango wao katika tasnia hiyo na kutambuliwa kwa wafanyakazi wa Azam Media na Rais Samia Suluhu Hassan kutokana na vipindi vyao wanavyotangaza.
Mama Hadija Saidi, yeye ndio mwanamke wa kwanza kabisa kuwa mtangazaji Tanzania. Kumkabidhi ni Mama Violet Maro. Yeye ndio mwanamke wa kwanza mwandamizi ambaye alikuwa wa kwanza mwandamizi katika tasnia yetu hii ya utangazaji. Ni Mama Debora Mwenda. Mama Debora Mwenda yeye anasifika kwa kuwa wa kwanza kutengeneza vipindi vya watoto, vipindi vizuri tu vilivyokuwa vikisikika Radio Tanzania wakati ule na pote nchini Tanzania walivipenda. Eda William Sanga, yeye ndio mtangazaji wa kwanza wa taarifa ya habari mwanamke hapa Tanzania mwaka 1970. Siku alipotangaza ilikuwa ni habari kubwa, mimi mwenyewe nilisikia BBC kwamba leo kwa mara ya kwanza Tanzania kuna mwanamke amesoma taarifa ya habari.
Nimepata fursa ya kuja kuwaona kina Halima Shebuge na Dani. Na mtizama Dani sijamuona, sijui yuko wapi. Akina Rajabu na nani yule anasema sana kwenye filamu Mkanda, Ilham Rashid, kako wapi na kenyewe, na wengine wengi. Ilham yuko nyuma. Memwona pia nani Yvonne, nilikuwa natafuta jina la pili, Kanuta.
Kamuntu.
Yvonne pamoja na Barwani. Nawashukuru sana kwa kunileta leo na nikawaona live baadhi ya wengine ambao nilikuwa sijawaona.
10DaimadamDam.
Azam TV, burudani kwa wote.